Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Katika pita pita zangu nimekutana na hii issue bwana, watu wanaidiskasi sana, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether ili tuweze kuidiscuss kwa pamoja. Watu wanadiskasi kuhusiana na jibu la Aaliyah ambalo alilitoa siku ambayo Zuchu alikuwa anaachia wimbo wake wa Manda na akatoa ile kiki yake ile ya kwamba bwana, mwanamke jina lake linaanzia na A anampigia sana mume wangu, mwambieni akome na aache kumpigia mume wangu simu kwa sababu kwani hajui kwamba Diamond Platnumz ni mume wa mtu, why anampigia pigia simu? Sawa, watu wakasema kwamba huyo atakuwa ni Aaliyah, lakini kumbe Zuchu alikuwa anamaanisha Amanda. So mara ya kwanza alitoa herufi tu akasema A, mwanamke jina lake linaanzia na A, mwambieni aache kumpigia simu mume wangu kwa sababu ina maana hajui kwamba yule jamaa Diamond Platnumz ameoa, anapiga simu usiku wa manane, watu wakiwa wamepumzika na mtu na mke wake. Sasa kuna huyu shabiki akaenda akamwambia Zuchu kwamba, akaenda kumwambia Aaliyah kwenye akaunti yake Instagram kwamba kwenye comment section Aaliyah alikuwa ameposti tu picha yake na nini. Sasa huyu shabiki akasema kwamba Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Aaliyah bwana, huyu shabiki akawa amemkwaza sana. Akaja akamjibu hapa majibu ambayo aliambatanisha na matusi na nini, akamwambia kwamba wanakuminya wewe, korodani wewe. Kaandika pale kabisa neno jingine. Wanakuminya wewe, wanakuminya korodani wewe. Alikuwa anamaanisha hivyo kwamba wanakuminya korodani wewe. Mnaona watu wakiwa kimya ni kama makalio yenu. Anasema tuheshimiane. KMMK, KMMK. So hapa pia hilo ni tusi. So hili makalio ameandika jina lile lingine lile la unajua zile sitoweza kulitaja hapa. So anasema mnaona watu ni wakikaa kimya ni kama makalio yenu. Anasema tuheshimiane. Na hapa mwanzoni anasema wanakuminya korodani wewe. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, watu wakaja wakaanza kudiskasi kwamba mbona kama Aaliyah ana hasira sana anapotajiwa Zuchu. Ina maana bado haja move on, au zile stories za kwamba Aaliyah bado yuko na Diamond Platnumz inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu Mange Kimambi anasema kwamba Aaliyah bado yuko na Diamond Platnumz. Kwa hivyo kuonekana akiwa na hasira hivi, maana yake watu wanaona kama haja move on na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine ambao wanasema Zuchu pia ni kama anateseka. Zuchu ni kama anateseka katika mahusiano yake, kwa sababu watu walikuwa sasa wanaamini kwamba kweli kuna mwanamke jina lake linaanzia na A anampigia simu usiku Diamond Platnumz, kumbe ilikuwa ni kazi. So huyu hapa anasema yani huyu dada bwana alivyo na majibu yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Huyu akaja akasema kwamba maneno mengine anatia hasira kozi huyu dada ana mahusiano yake, why sasa mtu amwambie hivyo? Huyu akaja akasema kwamba ulitaka awe na majibu ya kinabii wakati anajibizana na shetani. Huyu akaja akasema kwamba wamemtaka aseme, sasa kasema. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini shetani lakini? Kwa sababu kwamba amemchokoza alafu anyamaze. Kwa sababu kwamba ingekuwa wewe ungejibu nini? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema makalio na korodani yametulia, hayana hili wala lile, mara pap yanaitwa Instagram huku. Huyu akaja akasema pia kwamba safi sana, mimi ni timu Aaliyah na hiki ambacho amekifanya na msupport. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Zuchu, Diamond Platnumz ni Muislamu, bado ana nafasi, mbona una pressure hivyo? Jirani yangu. Huyu akaja akasema kwamba za uso hiyo inaitwa mkanye mumeo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe unayesoma comment huu mwaka utabadilisha mapazia. Okay. Huyu akasema kwamba sasa kwani Zuchu alikuwa mgeni kwa Simba hata hakumuelewa kuwa hawezi kufugika, asubirie siku zake za kuzaa atulie na mwanawe. Anasema Simba aendelee kutamba. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Aaliyah Waga ni mwanamke mstaarabu sana, lakini kwa hiki Wamemchokoza wenyewe. Yakasema kwamba hakuna cha kuchokozwa hapo, inaonyesha haja move on. Kwa nini ajibu kwa hasira hivyo? So huyu hapa anasema kwamba Aaliyah anaonekana na hasira. Aaliyah anaonekana na hasira. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwani A ni Aaliyah peke yake? Huyu akaja akasema kwamba shame on her. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba what do you expect when you are married to King Solomon? No reform, no election. Msituchukulie kama Huyu akaja akasema pia kwamba alichagua kuolewa na mali ya umma. Anasema alidhani atabadilika mtu kutoka mwanzo. Anaonesha red flag zinakuja, alafu anakuja kutishia watu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba huyu anaonekana bado ana hasira sana kwa kitendo cha Zuchu kumuibia bwanake Simba la Masimba, kama ambavyo Mange Kimambi alisemaga kwamba Zuchu alimuibia Aaliyah mwanamume wake, kwamba bwana Aaliyah alikuwa anatoka na Diamond Platnumz na Zuchu akawa rafiki yake Aaliyah, na Diamond Platnumz alikuwa anakuja pale kwa Aaliyah, wanakaa, wanalala, wanafanyaje. Sasa kumbe Zuchu alikuwa anaona wivu, kumbe bwana naye alikuwa anamtamani Diamond Platnumz anavyoenjoy na Aaliyah na nini. Yakasa kwamba ukuta Aaliyah akaolewa kimya kimya kitambo, nyie ndo wa pili na mwenzie katulia heka heka tu, bwana mwenyewe akakwambia kila siku akibusu vioo. Anasemaje huyu? Anasema ukute Aaliyah kaolewa kimya kimya kitambo. Anasema nyinyi ndio anasema kwamba nyenye ndiye wa pili na mwenzie katulia heka heka tu, bwana mwenyewe akakwambia kila siku ukibusu vioo. Ana maana gani huyu? Lakini anamaanisha kwamba unaweza kukuta hata Aaliyah naye kashaolewa kimya kimya kitambo tu, lakini hana heka heka, katulia zake.